Hamjambo na karibu tena katika kipindi chetu cha Chambua Biblia. Leo tunaangazia Nahumu sura ya pili. Wacha tumuombe Mungu atusaidie. Bwana Yesu, tunaomba utusaidie tunapoangazia somo hili, na tunaomba Roho wako aweze kutueleza somo yote na tuelewe vile vitu unavyotaka tuelewe kutoka somo hili. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Vile tulivyosoma hapo awali, tarehe ya kitabu hiki ni kati ya mwaka wa 627 hadi 612, na ni kabla ya anguko la Ninawi, baada ya kifo cha mfalme Ashurbanipal na baada ya anguko la Thebes. Na pia tulijua kuwa mwandishi ni Nahumu, mahali panapohusika ni pale Ashuru, yani na mji wao mkuu ambao ni Ninawi. Alafu wapokeaji ni wale wa Ashuru, Wayahudi, na pia ni barua jumla kwa watu wa Mungu. Muundo wa somo kwa sasa tuko katika sura ya pili, na hapa tutaangazia yani ile hukumu ikitekelezwa. Hapo awali tuliangalia sura ya kwanza ambayo ilikuwa hukumu ya tangazwa, na sasa tuko katika sura ya pili, hukumu inatekelezwa. Na tulisema pia vitabu vingine vinavyolingana na kitabu hiki ni kama kile kitabu cha Yona, ambacho Yona anatangaza toba ya watu wa Ninawi, lakini hapa Nahumu anatangaza hukumu ya Ninawi. Alafu pia tulijua kwamba Nahumu ni kama miaka 150 baada ya kitabu cha Yona nabii. Na wazo kuu katika hili kitabu ni ile kutangaza hukumu juu ya Ashuru ama juu ya Ninawi. Na tuliona pia kwa ramani mahali ambapo Ninawi na Ashuru ile ufalme ilipokuwa. Tuliona pia wafalme wa Israeli na Yuda wale waliohusika, na tulisema ni kati ya ufalme ule wa Manase hadi ule ufalme wa Yosia ambapo Nahumu alikuwa anatoa huu unabii wao. Alafu tunajua pia katika ufalme wa kaskazini wa Israeli wao walikuwa wameshachukuliwa mateka na wale wa Ashuru. Tuliona pia katika mwaka wa 759 baadaye tuliona kwamba Yona alienda Ninawi kutoa ile onyo kutoka Mungu mwaka wa 759, alafu baadaye 722 Israeli ikachukuliwa mateka na wale wa Ashuri. Alafu pia ile tukio la tatu ni kuwa Ninawi ilianguka baadaye baada ya takriban miaka 150 kutoka kwa ile toba yao waliotoa wakati wa Yona. Mungu aliwapa Waashuri maonyo matatu. Wakati wa kwanza, onyo la kwanza lilikuja wakati wa Yona, na onyo la pili lilikuja ule wakati Senakeribu alipo kuja. Alafu onyo la tatu tulisoma ni hii wakati wa Nahumu ambayo anatoa hii hukumu ya kutangaza kwamba Ninawi itakuja kuanguka. Alafu tukasoma pia ule wakati wa Nahumu na zile falme jirani, tukalinganisha baadaye yale maneno ya unabii. Baadaye tukalinganisha pia hawa manabii wawili Yona na Nahumu. Yona anatangaza toba ya Ninawi na Nahumu anatangaza hukumu ya Ninawi. Alafu tukasoma pia miaka ilikuwa tofauti. Alafu Ashuru katika wakati wa Yona ilikuwa tishio kubwa kwa Israeli. Tukasoma pia wakati wa Nahumu Babeli ndiyo ilikuwa tishio kubwa kwa Ashuru. Wakati wa Yona mfalme wa Nineve alinyenyekea, lakini wakati wa Nahumu malkia wa Nineve alichukuliwa mateka. Alafu tunaona pia maandishi ya nabii Yona yalikuwa kama simulizi, alafu katika wakati wa Nahumu huu ni kama tamko. Tukajua pia uharibifu wa Ninawi ulipokuja, yani jiji liliharibiwa kabisa na wale wa Babeli na Wamedi mwaka wa 612 kabla Kristo. Alafu tunajua kwamba pia walitumia nguvu ya mito, mto uliozunguka wakielekeza maji ya mto ndani ya mabwawa na kisha kuyatoa yote mara moja. Yani nguvu ya maji iliangusha sehemu kubwa ya ukuta ule wa Ninawi, na ndipo uharibifu ukaendelea.
Tulilinganisha pia sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ya kwanza ni tangazo, yani ni nini inafanyika. Ya pili ni maelezo, yani ni vipi, na sura ya tatu ni ile ufafanuzi, yani kwa nini. Na sasa hii tutaangazia ile sura ya pili. Sura ya kwanza hukumu yatangazwa, hukumu yatekelezwa katika sura ya pili, na katika sura ya tatu haki ya hukumu hii pia inaelekezwa. Katika sura ya kwanza Mungu ni mwadilifu, katika sura ya pili Ninawi yaharibiwa, katika sura ya tatu hatia ya Ninawi inatangazwa. Tuliona pia muundo wa kitabu cha Nahumu kinatumia muundo wa kiastiki ambapo mawazo hurudiwa kwa mpangilio wa nyuma. Tuliona kwamba wazo la kwanza, mfalme wa Ashuri anadhihakiwa na Yuda anahimizwa kusherekea katika sura ya kwanza. Katika sura ya pili tunaona wito wa shida na ya dharura inayokuja. Alafu tukiendelea tuliona hiyo wazo ya kudhihaki, tangazo la hukumu linafuatia, alafu ole wao ni kama ile tamati. Alafu kutoka hapo tangazo la hukumu inarudiwa katika sura ya tatu, na pia katika sura ya tatu ile mawazo ya kudhihaki, wito wa shida ya dharura inayokuja pia inarudiwa katika sura ya tatu. Alafu pia mfalme wa Ashuri anadhihakiwa na wengine wanasherekea katika sura ya tatu hapo mwisho. Yani huu ni muundo wa kiastiki. Basi wacha tuendelee na somo. Aya ya mwisho katika sura ya kwanza ndipo tutachukulia mawazo yetu, na inasema, tazama juu ya mlima iko miguu yake aletaye habari njema, atangazaye amani. Zishike sikukuu zako, e Yuda, uziondoe na nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita kati yako tena kamwe, amekwisha kukatiliwa mbali. Yani tunaona hii ilikuwa habari njema tulivyosema, ilikuwa amani na nyakati ya mafanikio kwa sababu ya kushindwa kwa adui wao Ashuru. Na tulisema katika somo la kwanza kwamba mnamo mwaka wa 721 ama 22 hapo takriban, jeshi la Ashuru iliteka mji mkuu wa Israeli huko Samaria na kuwachukua uhamishoni. Na pia na hii ilikuwa Ashuru, na Ashuru pia wakati wa Senakeribu mnamo mwaka wa 701 tunaona pia Yerusalemu ilizingirwa na mfalme Senakeribu, na tunakumbushwa ama wanakumbushwa kwamba washike yani zile sikukuu zao ambayo zilikuwa aidha zimeingiliwa ama kuachwa kupitia uvamizi wa nchi. Alafu tukasoma pia kwamba kuna aya ingine inayolingana na hii ama inayolinganishwa na hii, na tunasoma hiyo katika kitabu cha Isaya ambayo inasema, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auimbiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Yani tunaona katika wakati wa Isaya adui ilikuwa ni Babeli, lakini wakati wa Nahumu adui ni Ashuru. Aya hii inaweza kueleweka bora zaidi kama maelezo ya utangulizi wa Nahumu sura ya pili. Mawazo hii yanalinganishwa sana na mawazo yaliyo katika sura ya pili. Na katika sura ya pili tunaona ile wito kwa vita, yaani Mungu asetaye vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako, zishike silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, uongezee uwezo wako sana. Kuanguka kwa Ninawi mikononi mwa Nebukadneza wa Babeli, ingawa bado iko mbele katika siku ya Nahumu, imeelezwa wazi kwa maneno ya wakati uliopo, yaani yeye asetaye vipande vipande. Ashuru ilikuwa imezoea kutawanya mateka kwa mataifa mengi, sasa itapokea hukumu hiyo hiyo. Yaani ule ukatili wao na ule unyama wao utakuja kuwafanyikia wao wenyewe. Ninawi wanaambiwa kwamba wanahitaji kujiandaa kwa vita inayokuja. Walikuwa wakatili sana, na ingawa wanajitahidi kwa nguvu zao zote, itakuwa ni bure. Aya ya pili, kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli, maana watekao nyara wamewateka na kuyaharibu matawi ya mizabibu yao. Mistari miwili hii ya kwanza inahusu ile ufalme uliogawanyika, ule ufalme wa kaskazini wa Israeli na wa kusini wa Yuda. Na Mungu hapa anasema mataifa haya mawili ya agano yake yataunganishwa tena, yataunganishwa tena. Tukisoma pia katika kitabu cha Ezekieli inasema, ukawaambie Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitawatwaa wana wa Israeli toka kati ya mataifa walikokwenda, nami nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe. Tukikumbuka kwamba kulikuwa na ile ufalme wa kaskazini wa Israeli na ule ufalme wa kusini wa Yuda, na tunaona kwamba ule ufalme wa Israeli na Yuda zote mbili zitakuja kuunganishwa, na hii ndio wazo ambalo Mungu anasema. Kumbuka ya kwamba Waisraeli walikuwa wakati huu wameshachukuliwa mateka na wale wa Ashuri. Ashuru ilikuwa imeharibu Israeli na Yuda mara kadhaa, ikiharibu mizabibu yake yenye matunda na kuharibu kwa jumla ile uchumi wao. Ingawa adhabu ya Mungu iliwashusha Waisraeli, Mungu hajasahau ule ukatili ambao watu wa Ashuri waliwafanyia. Katika Isaya tunasoma kwamba ole wake Ashuru, fimbo ya hasira yangu, ambaye gongo lililo mkononi mwake ni ghadhabu yangu. Yaani wao Ashuru walikuwa ile fimbo ya hasira ya Mungu. Mungu aliwatumia kutekeleza hii hukumu. Lakini sasa pia hii fimbo yake hawa Waashuru pia wao wataadhibiwa. Aya ya 3, ngao ya mashujaa wake imefanywa kuwa nyekundu. Watu walio hodari kwa vita wamevaa nguo nyekundu sana. Magari ya vita yametameta kwa chuma cha pua siku ya kutengeneza kwake, na mikuki inatikiswa kama namna ya kutishwa. Hii rangi ya nyekundu inatuonyesha kwamba kwa hati za wale Waashuru na historia tunasoma kwamba Waashuru na Wababeli wote walitumia ngao na nguo nyekundu. Katika kitabu cha Ezekiel tunasoma kwamba naye akaongeza uzinzi wake, kwa maana aliona watu waume ambao sura zao zimeandikwa ukutani, sura za Wakaldayo. Hao Wakaldayo pia ni wale wa Babeli, zilizoandikwa kwa rangi nyekundu, rangi nyekundu. Yaani tunaona ya kwamba kwa historia makamanda wa jeshi la Babeli walikuwa wamevaa rangi nyekundu. Na tunaona ya kwamba hata kwa wasomi wengine wanadai kuwa hii ni kuiga damu ya wahasiri wao, ama wakati wengine wanasema kwamba zilifunikwa na shaba au zilifunikwa na ngozi ambayo ilikuwa imepakwa rangi ya nyekundu ili kuzima mishale ya moto na kuficha damu isionekane. Yaani tunaona hapa Nahumu anatabiri kwa njia ya Roho na anasema na kupatiana mawaidha ambayo kwa historia pia imethibitishwa. Na hapa tunaona kwamba huu unabii ni ule umeshathibitishwa na historia kwa njia kadha wa kadha. Aya 4, magari ya vita yanafanya mishindo njiani, yanasongana songana katika njia kuu. Kuonekana kwake ni kama mienge, yanakwenda upesi kama umeme. Kuchanganyikiwa kulitawala huko Ninawi, yani walikuwa wamechanganyikiwa sana huu wakati wa vita. Na kumbuka Nabii Nahumu anatamka hii hukumu kabla haijafanyika, na kwa historia tunajua ya kwamba ilifanyika. Na hapa anaelezea ile kuzingirwa na kutekwa kwa mji wa Ninawi ambao utakuja katika siku zinazofuata. Kulikuwa na magari mengi mitaani ambayo ilionekana kana kwamba magari hiyo yalikuwa yanagongana, ile kuchanganyikiwa na labda yalikuwa yanakimbizwa kwa kasi. Hii ni ile harakati ya kuzingirwa na kutekwa kwa mji wa Ninawi. Aya 5, awakumbuka watu wake wenye heshima, wanajikwaa katika mwendo wao, wanafanya haraka waende ukutani, nacho kitu cha kuwafunika kimewekwa tayari. Mfalme wa Ashuru awaamuru wakuu wake, yani wale mashujaa, wale shupavu, akachagua wale wajasiri ili kuharakisha kufikia kuta na kurudisha shambulio hilo. Lakini juhudi zake zote zitakuwa bure. Kwa ajili ya hofu wataenda huku na huku na hawana msingi. Kitu cha kuwafunika kwa vita ni kama ile kibanda au hema cha kuwafunika na kuwalinda kutoka na mishale na mawe ile wanatupiwa, ama wakati ule walipozingirwa, walipokuwa wakikaribia ile kuta. Yani hii yote ni ile harakati ya vita vinavyoendelea, vita vikali. Aya ya 6, malango ya mito yamefunguka na jumba la mfalme limeyeyushwa. Ikawa katika mwaka wa 3 wa kuzingirwa kwao kwamba mto ule mkubwa ule wa Frati, yani Euphrates, ulikuwa umevimba na mvua zinazoendelea, ikaja sehemu ya mji na kurusha ukuta chini. Yani ile nguvu ya maji ya ile mto ambao ulikuwa umevimba ulikuja sana na kushusha ile ukuta ya Ninawi. Na tunaambiwa pia kuna uwezekano kwamba ilikuwa yale mabwawa yaliyoachiliwa, alafu maji yakaja na ile nguvu kushukisha ile ukuta. Wengine wanasema ama hudokeza kwamba uendeshaji wa maji ilikuwa kutoka ya mto wa Kosa, ambapo ni mojawapo ya vijito ambavyo vilikutana na Tigris katika jiji la Ninawi. Lakini kusema kweli, hii ilikuwa tu tendo la Bwana na sio mikakati ya Wababeli peke yao. Hatujui ni mito ngapi ilifurika au ni kwa nini, wala milango mingapi ambayo ilifunguliwa au jinsi ilivyoweza kuwashangaza wale Waninawi. Yaani kwa kweli hatujui ni kama ni mto wa Frati ama huu mto wa Kosa, lakini wahistoria wanasema kwamba kuna uwezekano kuwa ni moja kati ya hizi mito mbili ambayo ilifurika na kuangusha ile kuta ya Ninawi. Na pia tunajua tu kwa jumla vile tulivyosema hapo awali, ilikuwa ni tendo la Bwana ile kuwaadhibu wale watu wa Ninawi wa Ashuru. Aya ya 7. Husabu naye amefunuliwa, anachukuliwa, na wajakazi wake wanalia kama kwa sauti ya hua, wakipigapiga vifua vyao. Husabi hapa kusema ukweli, na pia kwa wasomi wanasema ya kwamba maandishi hapa hayaeleweki kwa hakika kamili yanayomaanisha, na wanashangaa sana juu ya utambulisho wa yule mwanamke aliyefunuliwa ama aliyevuliwa na aliyechukuliwa. Ni kama mtu aliye ama mwanamke aliyevuliwa, aliyefunuliwa, na ile kuna ile aibu na ile kwa ile harakati anaambatana na wajakazi wake wanaolia. Wengine wanaiona ni kama hii ni kama mfano wa Ninawi ambayo amefunuliwa, kama mwanamke amefunuliwa na anafuatana na wale wajakazi wake ambao wanamlilia pia. Yani hii ni wakati wa aibu na ni kama Ninawi yenyewe imechukuliwa mateka, na watu katika miji midogo midogo iliyozunguka wanaomboleza juu ya ile uharibifu wake, wakipigapiga vifua. Hii neno inamaanisha kuwa ni ile kupiga moyo. Kifua cha mtu kilikuwa ile nahau, akipigapiga vifua anamaanisha ile nahau ya kawaida ya huzuni, na hii tunaona katika kitabu cha Isaya na kwa Luka, ambayo ilikuwa tu kuelezea ile huzuni yao. Aya ya 8. Lakini Ninawi tokea zamani amekuwa kama ziwa la maji, ila hata sasa wanakimbia. Simameni, simameni, lakini hapana hata mmoja wao atazamaye nyuma. Ziwa la maji. Ziwa la maji inamaanisha kwamba ijapokuwa Ninawi ilikuwa kama chemichemi iliyo jangwani ambayo ilikuwa inavutia watu wengi, na ilikuwa na ile hali ya maisha, unajua mahali pazuri jangwani, lakini kwa sasa itaharibiwa. Tunaona pia hapo ile tamko simameni, simameni, na hii ni ile harakati ya vita ambayo ni kama majemedari ama wale maafisa wanajaribu kuambia wale wanajeshi walio na hofu waache kukimbia, simameni, simameni. Yani wenye ujasiri zaidi wa jiji walikuwa wanaambia simameni, msikimbie, msikimbie, msikuwe na hofu. Lakini wale wanajeshi wanaona kwamba hapa vitu zimeharibika na tunawacha wakimbie miguu niponye. Hakuna hata wachache wao walihisi uaminifu wowote kwa jiji hilo. Yani ule uaminifu umeisha kabisa, na wanajeshi wote wameona ya kwamba Ninawi imeharibika, wacha sisi tujikimbilie, tukimbilie maisha yetu. Wakati uharibifu wa ghafla ulipokuja, kila mtu alikimbia, hakuna aliyetaka kutazama nyuma, hata ingawa maafisa na wale majemedari walikuwa wanawaambia jaribu kusimama, simameni, simameni, lakini waliona kwamba vitu vimeharibika. Na hii ni ile tamko ambayo hiyo hali ya vita itakapokuwa na vile ilivyokuwa ikitimizwa. Aya ya 9, chukueni nyara za fedha, chukueni nyara za dhahabu, kwa maana ni akiba isiyoisha, fahari ya vyombo vipendezavyo. Na hapa tunaona ya kwamba nyara zilikuwa nyingi kule Ninawi. Kumbuka ya kwamba walikuwa wameshika, walikuwa maadui wa mataifa mengi, na walikuwa wamechukua nyara maadui ile mataifa kama ya Israeli ya kaskazini, walikuwa wamechukua nyara zao zote na wakaziweka kule Ninawi. Lakini sasa ilikuwa zamu yake Ninawi kutekwa nyara.
Tunasoma hii katika kitabu pia ya Isaya sura ya 33 inaposema ya kwamba utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila wao watakutendea hila wewe. Zaburi pia inatuangazia kwamba naam, ataliona hata wenye hekima hufa, mpumbavu na mjinga hupotea pamoja, na kuwaachia wengine mali zao. Hivi ndivyo hawa watu wa Ninawi walikuwa na hii ufalme wa Ashuru, yani hiyo nyara zao, mali yao yote walioficha, walioweka, waliotoa katika nchi zote ambazo waliteka nyara, sasa zote zitaharibiwa, sasa zote zitachukuliwa. Ndivyo hapa unaona hao maadui wao wanachukua hizi nyara zao zote, dhahabu yao yote, yote inafagiliwa vile walivyokuwa wanatendea yale mataifa mengine. Tukiendelea na wazo hilo, katika aya ya 10 tunasoma kwamba amekuwa utupu na ukiwa na uharibifu, hata moyo unayeyuka na magoti yanagongana gongana. Viunoni mwote mna utungu na nyuso za wote zimekuwa nyeupe kwa hofu. Endelea na hilo wazo ya kwamba jiji kubwa la Ninawi sasa liko ukiwa, imeharibiwa vibaya na linachochea hofu kubwa wale wanaotazama kutoka mbali, yani mataifa mengine yaona na yashangazwa sana na uharibifu huu. Nyuso za wote zimekuwa nyeupe, yani kutokana na ile huzuni kuu. Yani Ninawi imeharibiwa, imeharibiwa. Hii taifa yenye ilikuwa inawahofisha yale mataifa ama yale mafalme wengine, sasa imekuwa ukiwa na imeharibiwa sana. Tuendelee. Na kao la simba liwapi? Na mahali walishapo wanasimba pa wapi? Mahali walipotembea simba mume na simba mke na mwana simba, wala hapana aliyewatia hofu. Simba alirarua vipande vipande chakula cha kuwatosha watoto wake, aliwasongea wake zake nyama, aliyajaza mapango yake mateka, na makao yake aliyajaza mawindo. Hapa tunaona kwamba Ashuru inaonyeshwa kwamba imeporwa na ilikuwa hapo awali ni kama ishara ya simba na mke wake, mke simba na wale wana simba. Ukatili na ukali wa Ashuru umeandikwa katika kumbukumbu za wafalme wake katili, na ni kama ile neno simba, ishara ya kitaifa ya Ashuru. Hata kwa kihistoria tunaona hii ilikuwa ishara ya wale wa Ashuru. Waashuru walijitajirisha wana wao, malkia, masuria na mabibi zao na nyara yote ile waliyopata kutoka uporaji wa kinyama kutoka yale miji mingine ama yale mataifa mengine. Walikuwa watu wakatili sana na walijitajirisha. Ndivyo hapa wanalinganishwa, ama ishara yao ilikuwa ni ile ya simba. Lakini sasa wanaulizwa, wako wapi? Wako wapi wa hapa? Wameharibiwa, wao wenyewe wataporwa. Katika aya la 13, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitateketeza magari yako ya vita katika moshi, na upanga utawala wanasimba wako, nami nitakatilia mbali mawindo yako katika nchi, na sauti za wajumbe wako hazitasikiwa tena kamwe. Aya hii inaweza kuelekwa bora zaidi kama utangulizi wa Nahumu sura ya 3. Ninawi inayojulikana kwa kuchoma miji iliyotekwa itapata hatima hiyo hiyo. Bwana aliwaangamiza watu wao wote wa vita na pia wajumbe waliobeba zile amri kutoka wafalme. Hawangeweza tena kuwa na ule uwezo wa kupora na kuharibu majirani zao jinsi walivyokuwa wamefanya hapo awali. Biblia yafunza somo kadha wa kadha kutoka hii sura ya pili ya Nahumu. Hapa tunaona Mungu akitukumbusha kwamba si mwepesi wa hasira, lakini hukumu na ghadhabu yake hakika itakuja. Somo ya pili ni kwamba Mungu hutumia njia asili na isiyo ya kawaida kufikia malengo yake. Kama katika siku za Nahumu, sisi pia tunaishi katika nyakati za hatari Na nasi tunafaa kujua kwamba Mungu atatumia tu njia ya asili ama isiyo ya kawaida, ilhali malengo yake lazima mwishowe yafanyike. Somo la tatu, ijapokuwa Mungu amechagua Ashuru kama chombo chake cha kuadhibu waasi na wenye nia mbaya. Ashuru tunakumbuka ilikuwa fimbo ya hasira ya Bwana ambaye alitumia kuadhibu Waisraeli na kuadhibu mataifa mengine. Lakini anashikilia taifa hilo kuwajibika na kuzidi na ukatili uliofanywa kutimiza jukumu hili. Waashuru walizidi, wakawa wakatili, wakazidi ile mipaka. Walionywa mara kadha wa kadha, lakini wao wenyewe walirudi kwa ile tabia zao mbaya. Nao hao wenyewe wakati wao wa kuadhibiwa umekuja. Hukumu ya Mungu itakuja. Hii ndio somo ya nne, na itafaa kabisa kwa kutimiza madhumuni yake. Hii hukumu, kuna siku ya Bwana ambayo itakuja kwa watu wote, hata wale waliotumiwa kutekeleza lengo la Bwana. Wao pia wajue kwamba hukumu ya Mungu itakuja. Basi tuombe. Baba, asante sana kwa somo hili. Tumejua mengi kuhusu kusudi lako, na tunaomba kwamba hata wale wanaosikia waweze kutubu dhambi na kumrudia Bwana. Na kama wewe umesoma somo hili na unataka kumrudia Bwana ilhali umetumiwa mahali, ama watu wametumiwa na Mungu, ama kitu kimefanyika ambacho unaona ni kusudi la Mungu kutimiza lengo lake, nataka ujue kwamba Mungu ana siku yake, siku yake ambayo itakuja kutekeleza ile hukumu. Na kama bado uko nje ya Kristo, omba na mimi. Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, uje katika roho yangu na uandike jina langu katika kitabu chako cha uzima kule mbinguni. Natubu dhambi zangu leo na nataka kukufuata. Na ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina. Basi tukumbuke ya kwamba Mungu ni Mungu pia wa hukumu. Ingawa umetumiwa, ingawa wengine wametumiwa kwa lengo lake, wote tutasimama mbele yake. Na wale waliosamehewa kwa damu ya Kristo watapatiwa ule uzima na maisha ya milele, na wale wengine wanaomkataa Bwana, wanaomkataa Kristo, ghadhabu yake na hasira ya Mungu itakuwa kwao. Asante sana kuungana nasi. Mungu akubariki.